Ulinzi kwa kiongozi mkuu wa nchi ni moja kati ya masuala nyeti sana, kwa sababu jambo hilo linabeba usalama wa taifa, na endapo ikitokea rais akiuawa, basi nchi hiyo itapata mtikisiko mkubwa sana. Na baadhi ya mambo kati ya haya yanaweza kutokea, ikiwa ni pamoja na machafuko, ghasia na vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakipambania kuipata nafasi hiyo. Ulinzi wa rais wa nchi una maana moja tu, ambayo ni kumlinda rais dhidi ya maadui wa ndani na nje ya nchi, kwa sababu pindi ambapo rais anapochaguliwa, wapo baadhi ya watu ambao watampenda rais huyo na wapo baadhi ya watu wengine ambao watamchukia rais huyo na huenda wakanahitaji kumuua. Hivyo ulinzi kwa kiongozi yoyote yule wa nchi ni moja kati ya jambo muhimu sana. Na leo katika video hii nimekuletea orodha ya viongozi wanaolindwa zaidi duniani. Hivyo hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Namba 1, Kim Jong Un. Mtu huyu ni rais wa Korea Kaskazini na ni moja kati ya viongozi hatari zaidi duniani na mwenye msimamo mkali sana kuhusu taifa lake. Inaelezwa kuwa kiongozi huyu ana walinzi maalum 12 ambao wana uwezo wa kutembea na kukimbia wakiwa wamelizunguka gari la rais huyu kwa kilomita kadhaa bila kuchoka. Je, walinzi hao ni wakina nani? Inadaiwa kuwa walinzi hao wanatoka katika kikosi cha Guard Command na Protection Command, na vikosi hivyo viwili vina zaidi ya watu 100,000 ambao wana kazi moja tu ya kumlinda rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un pamoja na familia yake. Pia inaelezwa kuwa wanajeshi hao wanachaguliwa kwa umakini mkubwa sana kwa kuangalia historia za familia zao kutoka katika kizazi cha pili, na wengi wao hutoka katika familia za watu ambao wako karibu sana na uongozi wa Kim Jong Un. Msafara wa kiongozi huyu hulindwa angani, majini na ardhini, ambapo vifaa vya kijeshi na satellite huhusika katika kuhakikisha kuwa rais huyo hapatwi na madhara yoyote yale. Pia inadaiwa kuwa hali chakula chochote kile kabla chakula hicho kupimwa na kujaribiwa na wataalamu, na anaishi katika nyumba zaidi ya 10 ambazo ziko katika maeneo tofauti tofauti, na hubadili nyumba mara kwa mara. Yaani anaweza kukaa katika nyumba hii kwa siku kadhaa kisha huhamia katika nyumba nyingine, na nyumba hizo hazifahamiki. Unaweza kujiuliza, je, ni kwa nini serikali ya Korea Kaskazini imefanya hivyo? Imefanya hivyo kwa kuhofia kuuawa kwa kiongozi huyo. Pia gari ambalo anatembelea Kim Jong Un alipitishi risasi na ni ngumu sana kulilipua na bomu. Namba 2, Vladimir Putin. Mtu huyu ni rais wa Urusi na miongoni mwa marais hatari zaidi duniani ambao wameongoza nchi zao kwa muda mrefu sana. Pia inadaiwa kuwa huyu ndo rais tajiri zaidi duniani. Hivyo kutokana na mambo hayo na mengine mengi yanamuweka katika hatari kubwa sana ya kushambuliwa na maadui muda na saa yoyote ile. Kwa kulijua hilo, rais huyu hutenga pesa nyingi sana kila mwaka kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wake, na ameunda kikosi binafsi cha zaidi ya makomando 3,000 ambao wako tayari kwa kupambana na kuzuia jaribio lolote lile la kumuua rais huyo au la kumuondoa madarakani. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa kiongozi huyu ana maadui wengi sana ndani na nje ya nchi hiyo. Hivyo ili kuweza kuzuia asigeukwe na wanajeshi wake, huwapatia mishahara mikubwa sana kila mwezi na huhakikisha kuwa kila mwanajeshi anaishi maisha bora. Pia huwafuatilia kwa ukaribu sana, na endapo utagundulika kuwa una nia yoyote ile ya kufanya jambo lolote lile baya kwa kiongozi huyo, basi utauawa mapema. Inaelezwa kuwa walinzi wa Vladimir Putin wana jukumu la kuhakikisha kila chumba cha hoteli au sehemu yoyote ile ambayo rais huyo ataenda, wao wana jukumu la kuhakikisha kuwa sehemu hiyo ina usalama wa kutosha. Pia wana jukumu la kuonja na kupima chakula ambacho rais huyo anapaswa kula kabla hajala, yaani kama kufa waanze wao. Msafara wa kiongozi huyu hulindwa na ndege za kivita na zile ambazo zinaendeshwa bila rubani. Moja ya jambo la kushangaza na kuvutia zaidi ni kuwa walinzi wa kiongozi huyu huvaa vifaa maalum ambavyo vinaweza kubaini ikiwa mtu yoyote yule ana nia mbaya kwa rais. Yaani kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kuwa walinzi hawa wana vifaa maalum ambavyo vinaweza kutambua kile ambacho wewe unakifikiria kabla hujakifanya. Kwa mfano, upo na silaha na una nia ya kumuua rais, hivyo pindi ambapo walinzi hao watakapokutazama wanaweza kujua nia yako na mara moja utawekwa chini ya ulinzi. Namba 3, Donald Trump. Mtu huyu ni rais wa Marekani. Taifa hili ni moja kati ya mataifa makubwa zaidi duniani na lenye nguvu kubwa sana ya kijeshi, kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Sifa hizi na zinginezo ndo zinafanya rais wa nchini Marekani kuwa na ulinzi mkubwa sana. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa Rais Donald Trump hulindwa na zaidi ya walinzi 100,000. Pia inadaiwa kuwa walinzi hao wanatumia vifaa na nyenzo za kisasa, na gari ambalo anatumia rais huyu ni balaa tupu, kwani inaelezwa kuwa gari hilo halina uwezo wa kupitisha risasi wala bomu. Yote hayo na mengine mengi sana yamefanywa ili kuhakikisha kuwa rais huyu anakuwa salama awapo ndani na nje ya taifa lake. Namba 4, Xi Jinping. Mtu huyu ni rais wa China, taifa ambalo hivi sasa linakuwa kwa kasi kubwa sana kiuchumi na kiteknolojia, kiasi cha kuwa tishio kwa taifa la Marekani. Weka kando silaha za kisasa na mifumo maalum ya kumlinda yeye mwenyewe, rais huyu amekabidhiwa walinzi 80,000 wenye mafunzo maalum ambao hubeba bunduki zaidi ya 3, visu na silaha zinginezo wakati wa kutekeleza majukumu yao. Ili mtu kuweza kupata nafasi ya kumlinda rais huyu, afisa anatakiwa kuwa na uzoefu usiopungua miaka 7, hasa ule ambao unahusisha viongozi mbalimbali wa kisiasa wakubwa nchini China. Namba 5, Papa Francis. Mtu huyu ni mkuu wa kanisa la Katoliki na kiongozi wa nchi ndogo zaidi duniani iitwayo Vatican. Nchi hii inapatikana katika taifa la Italy. Inaelezwa kuwa Papa Francis ni moja kati ya watu muhimu sana duniani, hivyo ulinzi wake sio wa mchezo mchezo. Inadaiwa kwenye msafara wa kiongozi huyu kunakuwa na magari mengi sana ambayo hayana uwezo wa kupitisha risasi, huku yakiwa na walinzi wanaoning'inia nje, huku wakiwa wameshika silaha nzito nzito. Ili uweze kupata nafasi ya kuwa mlinzi wa Papa Francis, ni lazima uwe umehitimu mafunzo maalum ya ulinzi wa viongozi wakubwa sana na uwe na uzoefu usiopungua miaka 6. Pia walinzi hawa hula kiapo cha kuwa waaminifu na watii kwa kiongozi huyu. Je, nini maoni yako kuhusu video hii? Niambie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Dennis Jenson. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, nasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.